Simba. Haijalishi tunaonekana hivyo, haijalishi wakati tutalala njaa, hujaona simba wakati mwingine akiwa porini, kuna mawindo mengine anayafanya ya hatari, anawinda mnyama naye mnyama amejipanga, haiwezekani, na anapambana. Kuna wakati mwingine tunaishi, tunaweza kupitia mambo fulani, majaribu fulani, ajali fulani. Mwakasege, kuna wakati unapokuwa umepitia ajali hiyo isikurudishe nyuma, unaendelea kusonga mbele, kwa sababu Bwana aliyekuokoa hatakurudisha nyuma. Ni kama simba ambaye anajeruhiwa, lakini anaendelea tena mbele. Liyo paya kaseterelelebosa, anaendelea mbele. Unajua simba kuna mawindo mengine anapoenda kuwinda, anapopambana, wale wanyama wamejipanga vikali, hawajaacha. Shetani hajaacha kukusagia meno, hajaacha. Kila siku anawaza kuangushe, akufedheheshe, akutweze, atweze utu wako, uonekane huna thamani, uonekane huna maisha. Lakini tunasonga mbele kwa sababu sisi tuna sura kama ya simba. Tuko kwenye uwanja wa vita. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu alimwambia Petro, shetani ameruhusiwa kuwapepeta ninyi kama mtu anavyopepeta ngano, lakini nimekuombea imani yako isitindike. Haleluya. Sisi haijalishi tuko kwenye uwanja wa vita, lakini ametuombea Yesu, ametuombea, ametuvisha sura kama sura ya simba, ametupa uwezo, ametupa la sadaka, toleo la dhabihu inayotolewa kwa Bwana. Katika Warumi 12 mstari ule wa kwanza na wa pili, na sisi wenyewe kwa kuwa tuko mbele za Mungu, sura zetu ni sadaka mbele za Bwana. Haleluya. Wale wenye uhai wanne walijitolea kuwepo pale kwenye kiti cha enzi, wakikizunguka kile kiti cha enzi usiku na mchana, wakimwabudu pale. Ninakuomba mtu wa Mungu, wewe ni kama sadaka, mwili wako. Katika Warumi 12:1 anasema, ndugu zangu, toeni miili yenu iwe dhabihu takatifu mbele za Mungu, maana sadaka hiyo ndio ambayo Mungu anapendezwa nayo. Unapokaa mbele za Mungu, wewe ni ndama, ndama ya sadaka, unajitolea kwa Bwana. Unapomtumikia Bwana, wewe ni sadaka, wewe ni dhabihu. Yule ndama alikuwa yule mnyama alikuwa na sura ya ndama, maana yake ni sura ya sadaka. Sadaka, mtu wa Mungu, unapaswa kujitolea kwa Bwana, usijihurumie kwa Bwana, unapaswa kujitoa kwa Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Tuitoe miili yetu kwa ajili ya Bwana, hatupotezi kwa Bwana. Tunapoutafuta uso wa Mungu, na Mungu anajua tunautafuta. Tunapofanya kwa Bwana, Mungu anajua tunafanya. Hata kama mchungaji hajajua, hata kama mzee wa kanisa Shemasi hajajua, hata kama kiongozi yoyote hajajua, lakini yule aliyetufanya, yule aliyetuumba anajua tumejitolea. Anajua tumejitolea kwa kitu hiki, tumejitoa kwa Bwana. Anajua vile mioyo yetu imekaa mbele za Bwana, inajitoa kwake, naye ameahidi kutubariki wale wanaomtumikia. Kwenye Yohana anasema Baba atawaheshimu kwa kuwa wamemtumikia Mungu. Wanaomtumikia Mungu, Baba akikuheshimu, wewe ni nani uheshimiwe na Mungu? Wewe ni nani? Na akikuheshimu, najua atakupa neema kubwa, atakupa baraka kubwa. Wengine watakuwa wanaomba na machozi, wewe hutakuwa unaomba kwa sababu yeye mwenyewe anaangalia neema ya kukupa, kwa sababu wewe ni chombo chake. Mtoto mwenye kazi nyumbani haulizwi atakula nini, bali wanauliza mtoto huyu atakula nini.